Thank you so much for joining us. This is Masiga TV. Tuko uwanja wa
Tuko waja hapo Aduberi Stadium. Yes.
Okay, tuko katika ibada ya wafu ya mazishi ya Betty Bayo, na hapa nimekutana na kati ya mafans wake ambao walikuwa wanamjua. So nitakuwa nazungumza nao akatuambia angalau ni kitu kipi ambacho wao watamkumbukia Betty Bayo. Your name na nini ambacho utakumbukia Betty Bayo.
Yes, my name is Edwin Kahiga. Mimi namkumbuka Betty Bayo kama alikuwa mama shupavu, mama mwimbaji hodari, na mimi nakumbuka nikijua hii mambo ya worship, nilijua Betty Bayo na wimbo yake 11 hour. So huyu mama alikuwa hana skado, ni mwimbaji mwenye huku Central unasikiaga, unajua waimbaji wengi walikuwa na scandals, lakini huyu Betty Bayo hakuwa na skado yoyote ile. So tulikuwa tunampenda na tulikuwa hata wanasiasa walikuwa wanampenda kwa sababu akienda kwa rally za siasa alikuwa anapewa chance ya kuibia umati, anawakakamua ndio aweze kuongeleshea umati. So Betty Bayo tunamjua katika hii mlima kama mwimbaji. Tumepotelewa na mtu mwenye alikuwa na hekima na mwenye alikuwa mama icon. Yes.
Labda upande wako jina, alafu kitu kipi ambacho utamkumbukia Betty Bayo.
Okay, kwa majina naitwa Jane Wangoi ama Mama Boys. Kwangu namjua Betty Bayo, nilimjua kupitia wimbo wake wa 11th Hour, na kwangu amenifunza mengi kama mwanamke, amenifunza kuwa mwanamke mwenye anajijua, mwenye anajiamini, yani kujituma, na nisikue ati nikizuiwa na lolote wala chochote. Nikiamua kufanya hivi nifanye, na nisiangalie nyuma, nifanye nikiangalia mbele na nikipenda watu wote. Ametufunza kupendana, na mimi kwangu nashukuru, na tuendelee kuombea watoto wake kwa ajili huu si wakati ati wa kufurahia hivyo hivyo. Tunajua kuna watu wamepotelelewa na mtu wao, na pia si wao peke yao, pia sisi tunahuzunika sana, na Mungu azidi kutupea tu nguvu. Asante.
Labda mama, jina na kitu kipi ambacho wewe utamkumbukia Betty Bayo.
Kwa majina naitwa Wahu wa Gospel, na kuna kitu kimoja nakumbuka nayo ya Betty Bayo. Nakumbuka some years back nilipokuwa mwimbaji, nilipoanza kuimba, yena nikaita Betty Bayo awe my guest singer kwa wakati kwa na launch my song, na aliniambia, "Wahu, umeniita, hata nikiitwa wapi sitaenda." And I remember that time tulikuwa na launch nyingine ya watu wakubwa, ilikuwa na tangazo yangu na yake na haya hao, nikafikiria hata come, but kwa sababu ya kunyenyekea kwake alikuja kwa launch yangu na akakaa masaa mengi na akawa baraka sana kwa maisha yangu. Kwa hivyo namkumbuka kwa hiyo heshima ya kunyenyekea hata akiwa mwimbaji mkubwa. May she rest in peace. We love you, Betty.
Thank you so much. Labda upande wako wewe, jina na kitu kipi ambacho utamkumbukia Betty Bayo.
Kwa majina naitwa Sharon na mimi Betty Bayo alikuwa mama mpoa na mama mshupavu, na wimbo yake nitakumbuka 11 Love.
Jina na kitu ambacho wewe utamkumbukia Betty Bayo.
Kwa majina naitwa Rachel Waithera. Mimi naweza mkumbuka Betty Bayo kwa nyimbo zake zenye zilikuwa zinatupea moyo. Okay, Betty Bayo alikuwa mtu mwenye alikuwa ameokoka na inatu encourage pia sisi like tufuate tu hizo nyayo tu za Betty Bayo, hivyo tu venye alikuwa.
Jina na kitu ambacho wewe utamkumbukia Betty Bayo.
Sawa, Betty Bayo ni rafiki yangu, nilikuwa nampenda sana. Alianzia wimbo ile najua sana ya 11 hour. Rĩrĩa kũrĩ naweza imba kidogo. Rĩrĩa kũrĩ rũcinĩ gũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ ndume tanaingĩra. Sasa hiyo ndio wimbo nilikuwa naipenda sana, hiyo ya Betty Bayo nilikuwa nampenda sana, alikuwa rafiki yangu sana. Hata mahali alikuwa anaenda kuimba, nilikuwa naenda kwa event zake. Na kwa majina yangu ndivyo nisisahaulike, naitwa Wagoko, na nimependa sana juu nimeona Betty Bayo alikuwa amependwa na watu wengi, juu nimeona hata Kithure Kindiki alikuwa hapa na hata watu wote, waimbaji wote wakubwa wote walikuwa huku, na hata Kindiki nikamshukuru sana. Kuna siku moja alinisaidia na Mungu akubariki sana. Mimi ni Wangoko yule ulisaidia na nikakuuzia kuku moja 100,000. Mungu akubariki na akuongezee masiku na ninakuombea. Asante.
Jina na kitu ambacho utamkumbukia Betty Bayo.
Kwa majina naitwa Beth Wanjiku, na kitu nakumbuka Betty Bayo ni mwimbaji mzuri, na kuna nyimbo zake zilikuwa zinaniguza, Hata kama mimi ni mwimbaji, lakini sijaweza kutoa nyimbo, na hata nilikuwa nimesema nitatafuta Betty Bayo anionyeshe njia, juu nilikuwa nasikia nyimbo zake ni mzuri na ni mzuri, na Mungu amlaze peponi.
Tamkumbuka Betty Bayo na wimbo wake wa 11 Hour. Alikuwa mama mzuri, mama mshupavu.
Masiga TV,
Ni hayo tu.
kuna Masiga na hapa ni Masiga TV. Till next time.